Mwezi wa Agosti mwaka wa 2024, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Abud na mara ghafla bin Vu.
Daktari Fahamu Kazungu hapa.
Na sasa ni fursa yako msikilizaji, unaweza ukatwanga simu moja kwa moja hewani na ukauliza swali lako kwa wakili wetu, swali ambalo ni la kisheria. Pamoja na hapo pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi, nambari ni 0727444454, 0727444454 au 0738648881, 0738648881 nambari yetu ya moja kwa moja, na 0727444454 zikiwa ni nambari za moja kwa moja hewani pamoja na ujumbe mfupi. Swali lako ni gani? Ukipata nafasi msikilizaji, na kuomba tu na nakushauri uwe ni mwenye kuelekea moja kwa moja kwenye nukta yako au swali lako, ili watu wapate nafasi na wengineo. Halo Iqra FM.
Iqra FM, halo.
Haya, huyu hapa kidogo angavu imemtinga chenga. Unaweza pia ukatuma ujumbe mfupi msikilizaji, na tukaweza kuuliza swali lako. Kwa wale watakaopata hewani nafasi, basi umkumbuke na mwenzako. Nenda moja kwa moja kwenye swali lako, maoni au hata pia mapendekezo, ili tuweze kufaidika wote msikilizaji, katika muda huu ambao ni mchache. Wanasema mambo ni mengi daktari, ila muda
Naam. Mambo ni mengi, mchache.
ndio mchache.
Kuna maswali mengi Wakenya wako nayo kwa sababu mpaka dakika hii ni kizungumkuti, watu hawaelewi. Hawajui ni mahakama iwasaidie, hawajui ni mawakili wawasaidie, hawajui ni polisi wawasaidie.
Naam. Kwanza kuna hili swala hili la power, ada ya power hii, yani cost of power in Kenya. Hiyo tutakuja tuiangalie pia.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maswali yangu ni mafupi.
Mashallah.
Ndiyo.
Leo mama hajaenda kabla hii kesi kupelekwa kwa Senate, kulikuwa na order inasemekana mama asijadiliwe kwa hiyo assembly, na watu walidharau hiyo court order wakajadilia hiyo mambo.
Aha.
Ya pili, kulikuwa na wakati walipokuwa na wako huko Senate, hawa watu ya assembly walikuwa wanacheza video ingine inasema hii Senate ni house of shame, corruption, sijui kina Khalwale wameongwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii haikuwa intimidation kwa masenators ndio wakaogopa wakapiga lakini sio mambo.
Haya, asante sana. Na nimependa sana na kupongeza kwa huyu, nafikiri itakuwa ni ndugu Said huyu ameenda moja kwa moja kwenye nukta, very short and clear, direct to the point.
Swali zuri sana, maswali mazuri sana. Ndio.
Maswali yake akayauliza kwa vizuri sana daktari. Naam.
Wajua, ukisikia maswali hayo inakuonyesha Wakenya wameamka na wamerevuka.
Sana
Hapo awali wakati wa kampeni tulikuwa tunaambiwa wajinga waliisha.
waliisha.
Na sasa wale ambao wameingia mamlakani wanajua wajinga waliisha. Sababu ukisikia watu wanajua kwamba kuna ile inaitwa existing order.
Aha.
Na unajua zile order za kotini they don't expire. Si kama chakula yako, si mkate, si nini, uelewa?
Ndio, ndio.
Kama iko iko, it's either upate order nyingine, lakini kama ile bado iko, kama hakuna stay ile ndio iko. Na ni ukweli wamekosea sababu kuna ile existing order.
Aha.
Kisha muulize swali ya maana about hiyo intimidation.
Ndio.
Inaweza kuwa sababu mara mbili mmekuja, mara mbili mmekosa kupata kile ambacho mlikuwa mnataka.
Ndio.
Na bado na wakumbuka wakisema, huyo shahidi mmoja akisema, na mkimregesha tunamtoa mara zingine 5.
Tano.
Sasa ipate labda maseneta wameona ama iende, lakini pia ujue kuna mambo ambayo yanaonekana kama seneta 14 walishindwa kupiga kura. Kuna nini? Ama ilikuwa ishapangwa aende nyumbani? Ndio maana ameenda kotini. Naomba apate haki yake. Sababu kwa kiasi kubwa vile ambavyo wamefanya shughuli hiyo wajaifanya kwa usawa.
Sasa.
Kama ndio amekosea, na si ati niko hapa kwa sababu amenituma, la. Kama ndio amekosea, kuna vile ambavyo tunafaa tufanye.
Ndio.
Unajua shida ambayo tuko nayo ni Kenya kwamba impeachment ambazo zile tumeona, iwe ya Sonko, ya Waititu, ingawaje ndio kuna makosa ndio, na ni vizuri watu waende nyumbani, huwezi kataa kwa ya kwamba kuna kisiasa katika impeachment ile.
Ndio, siasa
Labda kuna funzo unataka kufunzwa.
Kwa sababu jana wakili nilishuhudia sherehe Meru, sherehe mpaka kulikuwa na makanisa jana, by the way, on a Wednesday.
Ndio. Ndio. Sasa upate ni kwamba kama kiasi kubwa ni kisiasa, basi na ikienda iwe hivyo, tuseme aende kotini ashindwe kupata haki yake, basi mjue mama yule Mambo ya uongozi katika Kenya hii ama kupata kazi imeisha.
Ehe.
Haizi kuwa hata chairman wa Cattle Dip.
Ndio.
Imeenda hivyo.
Imeenda hivyo.
Tuchukue simu.
Na tupate simu kwa ndugu zetu Fadilatu Sheikh Abu Muhammad hafidhakallah.
Amin wa hafidhana jami'an.
Amin ya Rabb.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza salamu kwenu Wakenya wote kwa jumla wanaosikia idhaa Iqra na huyu wakili ambaye yuko na nyinyi.
Naam.
Naam.
Ndio.
Swala yangu ni hili.
Ndio.
Kenya wanasemekana watu wawili, watu aina mbili ndio wanaharibu. Aina ya kwanza hawa majaji, aina ya pili hawa mawakili.
Ndio.
Angalia huku watu wanakula pesa, anaharibu pesa ya Kenya, ikipeleka kotini hawa ndio wanatetea.
Naam.
Ajabu ndio hilo, mawakili hawa ndio wanatetea, wanasema hatuna vurugu. Huyu mtu anatoa pesa milioni 20 kwa manake ile itoke katika hiyo jela, wao ndio wanatetea. Hii wenye kusema ni kweli ama ni uongo? Pili, wanasema hawa majaji na hawa mawakili wanakula pesa pamoja. Wakenya wanasema hii ni kweli ni uongo? Vipi wewe wakili unatetea tu mtu mwenye pesa? Hatujawahi kuona mawakili wanatetea maskini. Ikikula kuku ya shilingi 20 miaka 10 nafungwa, lakini wenye kukula pesa, wenye kuiba pesa, wenye kumaliza Kenya hakuna hata siku moja anafunga, kwa sababu hawa ndiko kotini wanatetea. Hii ni sawa wakili, hii ni sawa. Tatu, misho yani nyinyi hivi saa hii unatetea hawa watu, je, umeweka katika mizani yenu siku watakuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu judgment, nani atatetea nyinyi?
Ndio.
Hiyo umefikiria? Naomba Allah aongoze hawa mawakili, maana yake hawa magavana, hawa wabunge, nasema wote wanajua ikishika hawa ndio wanasimama na wao, hawa ndio wana defense wao, lakini maskini ya Kenya hakuna mtu ana defense. Hii ni sawa? Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni rais wa mashabiki wa IQRA FM.
Amezungumza maswali matatu, nafikiri atajibiwa na wakili hapa hapa, na tungeomba kama kutakuwa na mwingine mwenye maswali haraka haraka upesi aweze kupiga ili apate kujibiwa kwa mpigo.
Kwa pigo, kwa sababu yuko hapa mwenzetu kwenye ujumbe hapa tayari anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaelewa?
Mbona ukipeleka IPOA wanasema ati toa ushahidi na watu wameumia? Nadhani nikifasiri ujumbe wake ni kwamba kule kule mtu ameumia inaonekana ni ushahidi tosha ule.
Na kuna mengi ambayo wananchi wako nayo. Mimi mmoja wao na swali na ningependa kuuliza, sijui wanatumia criteria gani pale kotini, kwa sababu nimeona kesi imetatuliwa juzi na mahakama kwamba kuna mama aliua bwanake na ameweza kufungwa miaka 4. Nafikiri hiyo kesi unajua bwana wakili. Na kuna kesi ya Jimmy Wanjigi ambaye ilikuwa iko kotini, ametolewa na bond ya 10 million. Unaelewa? Sasa huyu ambaye amefungwa miaka 4 na ameua, na huyu ametolewa 10 million akae free nyumbani kwanza, kesi zikizwa nje. Huwa ni story gani ambazo wanaangalia nini, ni kitu gani wanapima nacho sana? Kwa sababu wakili, kusema kweli, kama alivyoongea Abu Muhammad, kuna vitu vingi kwa yule mwananchi wa chini ambaye hana uwezo kupata haki ni ngumu. Hana uwezo wa kuchukua wakili, hana uwezo wa pesa fulani, lakini kesi yake inaamuliwa within one week, huyu ana makosa anatiwa ndani. Mwenye pesa atakaa.
Huko ushahidi hapa. Kuna mama mmoja ambaye amepatikana na stakabadhi ghushi. Huyu mama anafanya na shirika hili la shirika la ukulima nadhani kama sikukosea. Wacha ni ya KEPHIS. A former Kenya Plant Health Inspectorate Service employee will have to pay 5 million fine or face 8 years in prison. Zinje Juma Mwadama. Ili jina tunajua uzuri wa Kenya ni mmoja. Ukinapoitwa jina tuna hili lilithibitishwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Your name betrays you.
Alipomwambia yule mwanahabari your names betrays you. Kwa jina tukitaja Kenya watu washakujua, washakuhukumu, washakuweka mahali pako. Sasa hili jina tu Zinje Juma Mwadama tushajua ni mtu gani, atakuwa yuko aina gani, anatoka wapi, na pia tutajua ni tajiri ama ni maskini.
Anatoka wapi?
Lakini